Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu kwenye gumzo hili maalum la leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ikiwa ni kumbukumbu ya takribani robo karne tangu mauaji ya kikatili yaliyofanywa na vyombo vya dola nchini Tanzania, hasa hasa upande wa Zanzibar. Katika mauaji haya ambayo yalifuatiwa au yalitanguliwa na maandamano ya umma, wakati huo hasa yakiongozwa na chama cha upinzani cha CUF, ambapo waliandamana kulalamikia matokeo ya uchaguzi wa 2000 ambao walidai wakiwa na ushahidi wa kutosha kwamba yaliibiwa matokeo hayo, uchaguzi ulichafuliwa, wakitaka uchaguzi urejewe, wakitaka tume mpya ya uchaguzi na wakitaka katiba mpya. Matokeo yake vyombo vya dola vilishirikiana kwa pamoja na kuendeleza mauaji na ukatili mkubwa sana dhidi ya raia, kwa kile ambacho watu wa Human Rights Watch, shirika la haki za binadamu la kimataifa, kwenye ripoti yao walioita risasi zilinyesha kama mvua, walisema kwamba watu wengi waliuawa. Hesabu ambao walikusanya wao ni baina ya watu 35 na 40. Hesabu ambayo alikusanya chama cha CUF ni baina ya watu 70 na 100. Kwa hakika iwe iwavyo, ulikuwa ni msiba mkubwa ambao ulitia doa kubwa katika historia ya Zanzibar na Tanzania baada ya uhuru na mapinduzi. Na leo wakati tukikumbuka siku hii, kuna bila shaka dua zinasomwa, kuna watu ambao wanakusanyika kuwatakia rahma ambao wametangulia, na kuna mengi ambayo yanafanyika. Binafsi hapa kwenye Gumzo la Ghassani, kama utakuwa unafuatilia, utaona kwamba takriban ni wiki nzima sasa, kuanzia tarehe nadhani 19 mpaka sasa, tumekuwa hapa tukisoma kitabu ambacho kinaitwa Mauaji ya Kutisha, ambacho kilichapishwa na chama cha wananchi CUF wakati huo mwaka 2003, na kwa hakika ilikuwa ni kuelezea sehemu yao ya stori hii ya mauaji ilivyokwenda, wakijibu ripoti ambayo ilichapishwa na tume ya Rais Mkapa ambayo iliundwa kuangalia tukio hili, ikiitwa Tume ya Hashim Mbita, ambaye alikuwa ametoa kwa mujibu wa maelezo ya kitabu hiki taarifa ambayo wanadhani wao au walidhani wao watu wa CUF kwamba haikuwa sahihi, akisisitiza juu ya nafasi ya historia ya Zanzibar kwamba ni miongoni mwa vyanzo vya mauaji yale yaliyofanyika, mauaji ya kutisha, ubakaji, wizi wa mali, uharibiwa kwa mali, kufungwa kwa watu, kupigwa kwa watu, mateso na kadha wa kadha ambao walitokezea. Kwa hivyo tumekuwa tukisoma kwa lengo moja kubwa. Kwanza, kukumbushana kwamba kuna mambo ambayo yalipita katika nchi yetu, na kwa hakika hata bila kusoma tunakumbushwa kila katika uchaguzi. Kila uchaguzi ukifanyika tunakumbushwa tena, kwa sababu mfano yale huwa yanatokezea. Nadra uchaguzi kupita kwa Zanzibar hasa, watu wasiuliwe, watu wasiumizwe, watu wasipigwe, watu wasifungwe, watu wasibakwe. Imetokezea mwisho katika uchaguzi wa 2020, na kwa mujibu wa walioko Zanzibar wanatuonesha, wanatuambia kwamba yale yale yaliyotokezea katika uchaguzi wa 2020 na chaguzi nyingine huko ndio ambayo yanapangwa kutokezea hivi leo. Watu hawaandikishwi, wenye haki hawapewi haki ya kuandikishwa, wasiokuwa na haki wanapewa haki hiyo. Zana ID, vitambulisho ambao wanapewa Wazanzibari, ambavyo kwa hakika hasa vilipoasisiwa lengo lake kubwa ilikuwa ni uchaguzi. Kwa hakika vilipoasisiwa, huo ndio ukweli wa mambo. Hawapewi wanaostahili kupewa, wanapewa ambao hawastahiki kupewa, na hawa ndio ambao watakuwa wapiga kura, na maana yake ni kwamba yale yale yatajirudia, yale yale yanapangwa. Hakuna tofauti kubwa sana ambayo imetokea. Kwa hivyo tulisoma, tunaendelea kusoma. Kwa hakika haitakuwa mwisho hata baada ya siku ya leo, tutaendelea kukisoma kitabu hiki mpaka tutapokimaliza, lakini kukumbushana kwamba hayajesha, kwamba ajirejea na kwamba kweli sisi ni waungwana, kama kweli ni waungwana wenye hatamu, wenye nafasi za kuyafanya mambo yakawa mambo, wasingeweza kuyarejea yale yale, kwa sababu ndani yake hakuna faida yote inayopatikana zaidi ya aibu na fedheha na kashfa kwa watende wao na zaidi kwa watendao. Lakini la pili, tunasoma ili kuwakumbuka ndugu zetu, kuto kuwasahau, kwa sababu wao waliyafanya waliyofanya, waliandamana kwa njia za amani kwa ajili ya kupigania haki ya nchi, kwa ajili ya kupigania demokrasia zaidi, kwa ajili ya kupigania utu na heshima zaidi katika taifa lao. Leo katika kuwakumbuka na kuwataja kwa utajo mwema watu hawa wote waliofariki dunia, waliouawa, kwa hakika hawakufariki kwa hiari yao. Hakuna mtu anayefariki kwa hiari yake, lakini waliuawa, waliouawa. Na katika kuwakumbusha waliotenda haya, wengine wameshakwenda mbele ya haki, lakini wako ambao wapo duniani, kwamba dunia hii ni mapito, ulimwengu huu si wetu, tenda utendavyo, mwisho ni mauti. Yatakuja saa hizi, yatakuja baadaye, lakini yatakuja tu. Na kuna hukumu, kuna kitabu cha kukabidhiwa, ama mkono wa kulia ama mkono wa kushoto, na kuna mizani ya kupimiwa mema na mabaya yetu, na kuna moto na kuna pepo. Uchaguzi ni wetu. Hatupata pepo, bila shaka hatupati pepo kwa sababu tunaitaka au tunastahiki. Tunapata pepo kwa sababu ya rahma yake Mwenyezi Mungu. Lakini rahma ya Mwenyezi Mungu pia mwenyewe ameamua kuiweka kwa wale ambao wameitafuta rahma hiyo, wale ambao wamejiepusha na matukio na matokeo yake, matukio ambayo yanavunja ihtiramu yake, yanavunja sunna yake, yanavunja utaratibu ambao ameuweka. Hakuna anastahiki kuuawa, kubakwa, kuibiwa, kufungwa, kuteswa kwa sababu tu ya uamuzi wa kuamua nani ashike nafasi ya uongozi katika nchi, katika taifa, katika jamii yake. Binafsi hili tukio la 26, 27 Januari 2001 lilitokea wakati nikiwa kijana mdogo, nikiwa ndio kwanza niko chuo nasoma, na ingawa hasa nakaribia miaka 25, mwaka wa 24 sasa huu, robo karne, limeendelea kubakia vile vile bichi katika nafsi na moyo wangu. Na mara kadhaa nimeandika kwa njia mbalimbali, makala au shairi, nimeandika kuhusu matukio haya. Na leo hii katika kuwakumbuka watu ambao walipoteza maisha yao, walioumizwa, nitaangalia katika baadhi ya kazi ambazo niliziandika, na ndani yake nitawasomea hapa, kwa sababu njia hii ya kuandika ndio njia ambayo kwangu ilikuwa ni kama therapy, kama ponyo au kusaidia kujiponya nafsi yangu. Nadhani pengine nikisoma pia nitawasaidia wengine ambao waliumizwa kama nilivyoumia mimi, kama walivyoumia wengine, katika kuziponya nafsi zao na pengine kupata dhamira zaidi katika nafsi. Katika diwani ya Kalamu ya Mapinduzi, miongoni mwa tungo ambazo zimo, mojawapo inaitwa Umma Barabarani. Na kwa hakika hii hasa nilizungumzia tukio lenyewe lilivyotokezea. Vu, vu, nasikia umati wa vuma, natupa macho kuutazama, waja mchaka mchaka wa puma, macho ya lengalenga, machozi ya umma. Anga limejaa sauti zao wasema, lete haki, ondosha dhuluma, twataka kheri, hatutaki nakama. Navutwa nayo tukufu kalima, nami barabara naiandama, naungana na umma, naandamana, nadai haki yangu. Kisha mara mbele yetu anasimama waitwao walinzi wa usalama. Chawanyikeni, dola inasema. Dola ni nani ikiwa sisi si umma? Twasonga mbele, mikono tumeshikana, kwa mapenzi, kwa umoja, mbele twajisukuma. Mara tu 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 tu, risasi kwetu zamiminwa. Yatiririka damu ya waadhama, yaachana mikono iliyoshikana, zaagana roho zilizopendana, vizuka, mayatima, vilema, bado umma barabarani. Utungo mwingine ambao umo katika diwani hii unaitwa Wamekupiga Kwa Nini?
Katika utungo huu nilikuwa namkumbuka rafiki yangu mmoja ambaye aliuawa, na hapa nikajipa nafasi ya mama yake wakati anaipokea maiti ya mwanawe, kile ambacho alikuwa nafsini mwake mama huyu anakizungumza kuhusu kuuliwa kwa mwanawe. Mama huyu alikuwa anasema hivi, au tuseme nilikuwa ninasema kwa kukisia kwamba mama huyu ndio anavyozungumza. Mwanangu unanijia, hali unatiririka damu mwili mzima, tumboni ninaumia, machango yanikatika, moyo wapwita wauma. Lipi limekutokea? Shenzi walolaanika washakupiga kwa vyuma. Kwa nini wamekupiga? Mwanangu na kuchukua mapajani na kuweka, walilia wako mama. Kwa dhiki wanaangalia, uso umeshakunjika, roho mwana ya kuhama. Mapajani wanifia, mwanangu unanitoka, kinda barobaro zima. Kwa nini wamekuua? Mwanangu watangulia, waniacha waondoka, wenda kwake karima. Nililohijiombea nife upate nizika, niwe mbele uwe nyuma. Lakini hukubakia, maguruwe meunyaka, uhai umeuzima. Kwa nini mekuhusudi? Mwanangu umeonewa, damuyo imemwagika mithali ni ya mnyama, kisha zimejikalia haramu umekusanyika za gawana takirima. Bali ninalokwambia, damuyo haikauka, dongoni haitazama, wasidhani kushakufa. Mwanangu nakuapia, wala sitakukanuka, kiapo kitasimama. Damuyo hujaigea, bali mche tachipuka uwe mti wa uzima. Mbele itaendelea kudai ulilotaka hadi haki imesimama. Mbele daima, nyuma mwiko. Katika utungo mwingine ambao niliandika kuhusu tukio hili ndani ya diwani hii ya Kalamu ya Mapinduzi unaitwa Nimetendwa. Kwenye giza la usiku, shaka woga na ulitima, msasi mbwa akafungua, akatomesha shike hadi bandani mwangu, nimo mie na mifugo, mitamba, makona, vifaranga, wote kawararua rarua. Kwenye nuru ya mchana pale nilipotumai, mfugaji akafungua ng'ombe wake. Kafungua ng'ombe wake wakaja kondeni mwangu, munamo vipando vyangu, mbegu, miche na mimea, kaifikicha fikicha. Kwenye pepo za jioni, uchofu, maumivu na pumuo, jirani naye kawachia. Kawaacha watoto wake waje kitaluni mwangu, meotesha bustani, waridi, asumini na rehani, kainyofoa nyofoa. Yote haya mbele yangu naona kinitokea, kumbukumbu za husuda, dharau, bezo na uonevu. Ndipo naapa kwa Mungu, abadani sisahau. Kisha naapa kwa Mungu, kabisa sitadharau. Katika mambo mengine ambayo niliandika kwenye kitabu ambacho kimechapishwa nchini Kenya, kinaitwa Waja Leo, Diwani ya Mashairi. Kwa hakika mimi ni mmoja tu kati ya wengi ambao waliandika mashairi ya humu ambao yamechapishwa. Kilichapishwa na Oxford University Press, na miongoni mwa tungo ambazo zimo ni yangu mimi ambayo inaitwa Kesho Tutainuka. Inasema hivi: kuna yapi ya uchungu kama kumwagiwa damu ya watoto, damu changa iliyotarajiwa, ya vijana damu mbichi iliyotegemewa, ya wazazi damu pevu iliyoheshimiwa, tukufu damu kumwagwa pasipo binadamu, ya mabavu serikali, watawala madhalimu wadhulumu watu wangu. Lakini kesho kwa jina la Mungu tutainuka, tupambane hadi ushindi. Ni upi kwani msiba kama kupoteza watu? Wako watu wa nyumbani, watoto, wazazi, wako watu wa biladi, rafiki, wapenzi, wako watu wa karibu, jamaa na wenzi, watu waliodhalili na woga wenye nidhamu, ya wajia serikali kwa mitutu na mabomu kuwaua watu wangu. Lakini kesho naapa kwa Mungu tutainuka, tupambane hadi ushindi. Ni upi hasa unyama kama kuvunjwa heshima, heshima ya wenye dini na wastaarabu, heshima ya wenye imani wanayo adabu, heshima wanaojithamini, wanaojua aibu. Kwa wao watu wangu, huu mkubwa unyama, serikali iso haki nguruwe wake kuwatuma, kadunisha watu wangu. Lakini kesho shahidi ni Mungu, tutainuka tupambane hadi ushindi. Ni yupi mwema mpenzi kama mtu nchi yake? Jamaa zangu watenzwa waikimbie, ndugu zangu wafukuzwa watokomee, aila yangu yatazwa ikaselelee. Kisha mbio wakitoka kwa chelea na vilio, yawendea serikali na risasi juu yao, wamwagiwa watu wangu. Lakini kesho kwa nguvu ya Mungu tutainuka tupambane hadi ushindi. Upi utungo nitunge ukifu hii huzuni, Damu yangu ilomwagwa na hapa hujakauka, roho yangu ulotwawa na hapa hujaondoka, ndugu yangu uliopigwa na hapa sijaghafilika. Vyovyote ewe mhanga, ihai yako dhamira, kwa hakika umepasi mtihani wa subira, kwa kujitoa watu wangu. Sasa lilosalia ni amri ya Mungu, tutainuka tupambane hadi ushindi. Kwa hakika ni tungo nyingi ambazo mtazamaji wangu niliziandika kipindi hiki kuzungumzia suala hili, makala, uchambuzi na hata hadithi fupi. Lakini yatoshe haya leo kukumbushana kwamba leo ni tarehe 27 Januari mwaka 2024. Leo ni karibuni robo karne tangu haya yajiri, lakini hayakuisha. Mara kwa mara tumekumbushwa, kwa sababu imekuwa ikirejewa mfano wake takriban katika kila chaguzi. Je, swali ni kwamba tumejifunza nini? Swali ni kwamba uchaguzi mwingine unafanyika ndani ya mwaka huu wa 2025. Je, wenye busara na wenye mamlaka watawacha hali iende shaghala baghala na kama hayajiri katika siku zijazo, au watakuwa na akili za ubinadamu na utu kuto kuyaruhusu haya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.